Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ninashukuru sana kampuni ya Oryx kutuletea huduma hii ya gesi. Imetusaidia sana kwa kutoendelea uharibifu wa msitu. Kwa ujumla nawashukuruni sana. Inarahisisha wamama vilevile kupata chakula kwa muda mwafaka na kurudi kwenye kazi zetu za maendeleo. Zamani ilikuwa ni shida sana, ilikuwa tunaenda kuchukua kuni porini kwa muda, yani kwa hatua ya kilomita kama moja hivi, na kurudi ni anachelewa, alafu anachelewa vilevile kwa chakula, tunachelewa kwa kazi za maendeleo.
Ninawashukuru sana Oryx Gas kwa kuliona hili, na hii mitungi huwa ni imara sana. Kwa hii mitungi tunashukuru sana. Kwanza ni pongezi sana kwa mheshimiwa wetu Mwigulu Nchemba kwa kuliona hili, kuwa wanawake tunateseka sana kwenye hili. Kwanza inasaidia mmomonyoko wa ardhi. Manake mvua kwa sasa zimeshakuwa ni nyingi, mafuriko yanatokea kila sehemu, ukizingatia kule Shelui. Hii yote imetokana na watu tumekata miti sana kupitiliza. Ndio maana hata maji yamekuwa yamekosa sehemu ya kukaa, yanaanza kupitiliza kuja kwenye makazi ya watu. Tunamshukuru sana, na pia nashukuru sana awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge wetu kuliona hili. Kwanza inaturahisishia kwa sisi wenye watoto. Kuna muda unafika mtoto ameshakuja shuleni, unaanza kuhangaika kuni, mara kuni zenyewe zisiwake na hii mvua zimenyeshewa, unaangalia unaanza kuangalia. Lakini ukiwa na gesi ni kitu rahisi sana, unachukua tu unawasha gesi yako unaendelea na mapishi mengine.
Misitu mingi inateketea kwa sababu ya matumizi ya nishati ya kupikia. Lakini pia tumegundua kwamba athari nyingi ambazo wanapata akina mama na akina baba ambao ni wapishi zinatokana na matumizi ya nishati ya mkaa pamoja na kuni ambayo inaathiri afya zao. Sisi katika kuunga mkono juhudi hizo tukawasiliana na wenzetu wa Oryx na tunashukuru wameitikia wito huo ambao ulipelekwa kwao na mbunge wetu ambaye ni waziri wa fedha, na mimi kama mkuu wa wilaya hii tukaungana na mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaingia katika matumizi ya nishati bora na sahihi ya gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Nishati hii ina faida nyingi na faida mbalimbali. Moja ni kama ambavyo imeelezwa, inaokoa muda. Lakini pia muda wa kuandaa chakula, kwa sababu sio lazima uanze kukoka moto usubirie umekolea ndo uanze kupika. Hii ni kuwasha na kuanza kupika hapo hapo. Lakini pia inaokoa muda kwa watoto ambao wanatumwa, wanashindwa kwenda shule wakati mwingine kwa ajili ya kwenda msituni kuokota kuni na kuandaa mkaa. Lakini pia tunaokoa mazingira yetu. Kama anavyosema takwimu mbalimbali za wanamazingira wanaendelea kuzitoa kwamba misitu mingi inateketea kwa sababu ya zoezi la kuokota kuni pamoja na kuandaa mkaa. Kwa hiyo matumizi ya gesi yanaenda kuondoa tatizo hilo ambalo tumeendelea kuliface katika nchi yetu na dunia kwa ujumla ya uharibifu wa mazingira.
Kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake kwa kuwaepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya yao unaotokana na kuni na mkaa. Wanawake wanatumia muda mchache kupika, hivyo wanapata nafasi kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kuepuka kugombana na wenza wao kwa kuchelewesha chakula. Kutumia mtungi wa gesi ya Oryx pia kunamaanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanyia kuni msituni. Kwa miaka mingi Oryx Gas imekuwa kampuni kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2021 tumekuwa mstari wa mbele kutekeleza maelekezo ya serikali tuliyoyapokea toka kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kuwa ifikapo mwaka 2023 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Oryx Gas Tanzania Inajipongeza kwa kujulikana kwa kampuni king'ara katika usambazaji wa gesi ya LPG kwa Watanzania kwa sasa. Sisi Oryx Gas Tanzania tutaendelea kuwekeza zaidi katika kuratibu, kubadilisha na kueneza nishati safi kutumika na Watanzania kwa kutumia gesi ya Oryx kwa manufaa yetu wote. Tunafurahia kukabidhi mitungi ya gas 700 kwa ajili ya wakazi wa Iramba ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 50 za Kitanzania.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.